Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezewa katika nchi ya Algeria ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe klabu hizi mapema mwishoni mwa wiki lililomalizika siku ya Jumapili, timu hizi ziliweza kukutana na klabu ya soka ya USM Alger, waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, Yanga wakiwa nyumbani katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wenyewe tayari tumeweza kuwashuhudia wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Algeria kwa shughuli moja tu, kwenda kupindua meza na kuweka historia kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kulibeba kombe hili kubwa la shirikisho barani Afrika linalosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga klabu ya soka ya USM Alger na kuweza kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, shuka chini katika video hii kwenye eneo la kulike, ka like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo shuka eneo la comment hapo ka comment kama Mtanzania unaiombea Yanga kushinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, miongoni mwa timu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ili Yanga Sports Club iweze kuwa bingwa basi inahitaji kushinda kuanzia goli 2-0, kwa sababu wakishinda 2-0 aggregate itasoma goli 3-2 na Yanga moja kwa moja watakwenda kutawazwa kuwa mabingwa. Ama Yanga akishinda bao 3-1 dhidi ya USM Alger, kwa upande mwingine atatawazwa kuwa bingwa. Yanga yani inahitaji ushindi wa goli 2, yani range ya magoli mawili ili iweze kuwa bingwa dhidi ya USM Alger. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na USM Alger, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Profesa Nabi ameweza kufanya mabadiliko kidogo katika kikosi chake ambacho kinakwenda kuanza, kwa sababu mechi hii hana cha kupoteza, kwa hiyo anahitaji kushambulia zaidi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona ameweza kuwachagua wachezaji 11 ambao watakwenda kuanza wakishambulia zaidi. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger. Mfumo kama kawaida ni 4-2-3-1. Golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, wenyewe hupenda kumwita Mdaka Mishale, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika michuano hii ya CAF, basi ni Diarra. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jumaa Shabani Sodaya Bemba. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Na katika eneo la safu ya ulinzi basi namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golia Djigui Diarra asiweze kusumbuliwa na washambuliaji wa klabu ya soka ya USM Alger. Lakini katika base ya midfield basi viungo wawili ambao watakwenda kuanza, namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko AK47, huku nambari 10 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki, 11 ni Kennedy Musonda. Lakini kwa upande wa striker ambaye atakwenda kusimama ni Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Kama unaamini Mayele atatetema huko katika nchi ya Algeria, comment hapo eneo la kucomment, Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.